Hii ni Wasafi Media, Wasafi FM 88.9. Mimi ni Rashid Ali na ripoti kutoka visiwani Zanzibar. Itakumbuka mnamo Februari 17, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi alifanya ziara ya kushtukiza katika ofisi za ZRB na kueleza kusikitishwa na baadhi ya watendaji ambao wameingilia mfumo wa malipo ujulikanao kwa Wazantas. Hali hiyo imepelekea kutolewa kwa agizo la kuanzishwa kwa mfumo mwingine ambao utakaodhibiti mianya ya upotevu wa fedha za serikali. Leo hii kamishna wa Bodi ya Mapato Zanzibar amefika katika eneo la Maruhubi ambapo jopo la wataalamu kutoka ZRB wakiendelea kupatiwa mafunzo juu ya majaribio ya mfumo mpya wa ZIDRAS ambao unatarajiwa kuanza hivi karibuni. Kamishna Mwenda anatoa maelekezo kwa watendaji wa ZRB na hapa anaeleza namna mfumo huu utavyofanya kazi.
Moja ni why tumetengeneza ni maagizo ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kwamba mfumo uliokuwepo haukuwa madhubuti kuweza kuendana na mahitaji ya Zanzibar. Kwa hiyo ndio maana nimezungumza swala la usalama, swala la security. Hapa sasa security ni kubwa zaidi. Nimezungumza swala la checks and balance. Hata baadhi ya watumishi wachache walioondolewa ambao waliobaki hawapo tena, wakitaka kuchezea, wakipitiwa na shetani mbaya wa kuchezea, watagundulika haraka sana na hatua zitachukuliwa. Kwa hiyo huu mfumo ni imara zaidi. Huu mfumo unahakikishia usalama wa data, usalama wa collection, na tunaposema online payments maana yake hela zote zitakusanywa na kupelekwa benki. Lakini kubwa zaidi, tunaposema online payments, maana yake huu mfumo umeunganishwa na Zan Malipo na control number zote zitakuwa generated through Zan Malipo. Kwa hiyo unaweza kupata control number wherever you are, na ukishapata unalipa, inaenda benki. Kwa hiyo hutahitaji tena uje ofisini uchukue control number. Kwa hiyo huu mfumo sasa unaenda kuondoa hizo changamoto ndogo ndogo tulizokuwa nazo za upotevu na hata opportunity. Mtu akiona mfumo ni mbovu, wale watumishi wachache ambao sio waaminifu wanaweza kuwa tempted kuutumia kwa faida zao binafsi badala ya faida za Zanzibar kwa ujumla.
Kutoka visiwani Zanzibar, Rashid Ali, Wasafi News.